Mahakama, ofisi za viongozi wa kijiji na kituo cha polisi kuvamiwa na mwekezaji wa binafsi. Wakazi hao ambao wamekuwa wakifuatilia ardhi hiyo ya umma wanasema kuwa kwa muda sasa wamekuwa wakilazimika kukabiliana na watu wasiojulikana wanaofika katika eneo hilo majira ya usiku. Ardhi hiyo katika eneo hilo. Wakazi hao wanasema kuwa iwapo tume ya ardhi haitatatua swala hili, wanajamii wataendelea kuwa hatarini kutokana na visa vya utovu wa usalama. Wanasema kuwa licha ya kuwepo kwa kituo cha polisi katika ardhi yenyewe, mwekezaji binafsi ameendelea kufika katika eneo hilo na kuwahangaisha.
Iliwachwa ikiwa ya community, haikuachwa ikiwa ya mtu individual. Na huyo mtu ambaye anasema yeye ni director wa Njiru Githunguri, sisi tunamjua akiwa kama grabber, kwa sababu katika hizo parcels za Mihango kuna mahali pia familia yake imejenga, na imefika mahali sasa imesemekana ya kwamba hiyo ardhi ni ya Njiru Githunguri. Sisi
We were invited here on a sub-county security committee because there is a court order which is purported to come from some land grabbers who are by the name of Njiru Githunguri Farm. We don't know who is purporting to be Njiru Githunguri Farm, because Njiru Githunguri Farm was a shareholding company of which we know the directors of Njiru Githunguri Farm did the subdivisions in 1983 and they gave land to the people who are.